Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa si mwingine bali ni Konde Boy. Bwana Harmonize bwana ameamua kufanya jambo ambalo ni wazi kabisa, naweza kusema kwamba ameamua kutangaza rasmi kwamba ana plani ya kuoa kwa mwaka huu hapa 2024. Na kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Harmonize bwana ana umri wa miaka 29, almost 30. Umeona bwana, almost miaka 30. Na moja kati ya malengo ambayo alikuwa amejiwekea mwenyewe katika maisha yake, kwa mtu ambaye uko karibu na channel yetu au uko karibu na Harmonize pia, basi utakuwa unafahamu kwamba Harmonize alishawahi kusema kwamba yeye kitu ambacho alikuwa ameplani kwenye maisha yake ni kwamba alikuwa anatamani sana kwanza kabisa apate pesa, apate umaarufu, bwana, wazazi wake wahakikishe kwamba wazazi wake wanapata kila wanachokihitaji, lakini pia alijiwekea nadhiri kwamba akifikisha miaka 30 awe tayari ameshaoa. So hicho ndo kitu ambacho alikuwa amekipanga Harmonize, na alikuwa mpaka anamshukuru Mungu kwa vyote hivyo alivyokuwa anavitamani amevipata, bado kuoa tu. Hivyo basi Harmonize akiwa na miaka 29 sasa hivi anakaribia 20 na anakaribia 30, amezungumza kwamba of course nafahamu kabisa kwamba kwa mwaka jana most of the time Harmonize alikuwa yuko single. Sasa kwa mwaka huu hapa 2024 Harmonize tayari ikiwa ni Januari ameishatangaza kwamba yuko katika mahusiano na mrembo POSHY Queen. Sasa Konde bwana ameamua kuzungumza kuhusiana na swala hilo, ameweka wazi kwamba anasema kwamba nimekuwa serious miaka yote ila kwa mwaka 2024 I just wanna take it to another level. Yani anadai kwamba kwa mwaka huu hapa 2024 anataka aende level nyingine kabisa. Akaendelea kusema kwamba on God more music more love, akiwa anamaanisha kwamba anasema hivyo kwamba kwa mwaka huu hapa 2024 atafanya mziki zaidi, lakini pia vile vile na atazingatia pia swala zima la mapenzi. I'm getting married inshallah before birthday. Yani akiwa anadai kwamba akiwa na maana kwamba kwa mwaka huu hapa 2024 yani anataka kuoa kabla hajafikisha miaka 30, yani kabla ya siku yake ya birthday. I wanna get married, I wanna get 30 as a married man. Yani amedai kwamba anataka kufikisha miaka 30 akiwa kama mtu ambaye ameoa. Akaendelea hapa kuandika kwamba I can't fight anybody, sina kabisa energy ya kujibizana. I pray for everyone to win. Lakini pia vile vile tunafahamu amedai kwamba hataki tena kugombana na mtu yoyote kwa sababu hiyo nguvu sasa hivi hana, na anamwombea kila mtu afanikiwe. Yani hii nadhani hapa alikuwa anazungumzia vile vijembe vya Diamond na nini, watu walidhania, watu wengi sana walikuwa wanasubiria Harmonize ajibu, lakini wala hajaja kabisa kwenye mtandao wake wa Instagram kujibu swala hilo. Amekuja tu kuzungumzia issue ya yeye kuingia katika mahusiano ya kimapenzi serious kwa mwaka huu na akiwa na POSHY Queen, na ameahidi kwamba anataka kuoa kwa sababu ni nadhiri alikuwa amejiwekea kwamba kabla hajafikisha miaka 30 lazima awe katika ndoa. So hicho ndio kitu ambacho Konde amekipanga. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.